Nikizungumza kuhusu Dodoma Jiji FC, kwanza ni timu ipo katika wakati mzuri sana kwa sababu tofauti na msimu uliopita ama mingine huko nyuma, timu imeanza kupata matokeo mechi zote mbili za awali, bao 2-0 dhidi ya wale Cosmopolitan, baadaye wakashinda mechi ya juzi dhidi ya Friends bao 1-0. Wana pointi 6. Pointi 6 kikawaida ni kwamba zinaifanya timu inakuwa kwenye morali fulani nzuri ambayo yani ile winning situation inaibeba timu.
Itakuwa ni mechi ngumu. Boma sio timu ndogo. Boma iliifunga timu ya Majimaji Wanalizombe ya Songea, ambayo Majimaji tunafahamu ina wachezaji wazuri, ni timu nzuri, na Boma wakiwepo kwao Kyela kwa kweli wanakuwa wanafanya vizuri kwa mechi zao za toka last year kwenye FDL, tuliona matokeo yao sio mabaya.
Wakati timu inaenda kule ugenini inaenda ikiwa na morali ya ushindi na ile motisha ya ushindi. Maana ni kwamba lazima wale Boma watakuwa kwenye pressure kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanashinda ama wanapata matokeo mbele ya Dodoma Jiji, kitu ambacho kitakuwa faida kwa Dodoma Jiji kwenye mchezo huu wa kwanza kabisa ambao timu zote mbili zinacheza.
Nikiongelea Dodoma Jiji ni timu ambayo saizi imeshapata wadau, watu wanaisupport, imeonyesha mchezo mzuri hapa nyumbani. Hatujajua huko nje itaenda kufanya vipi, lakini imani yangu kubwa ni kwamba itafanya vizuri na Wanadodoma wanaamini kwamba safari hii tunakanyaga mpaka ligi kuu. Imani yangu kwamba watafanya vizuri.
Kwa mimi binafsi natarajia kwamba pressure watakuwa nayo Boma kucheza nyumbani dhidi ya timu ambayo inaogopewa. Yaani ile tu kuogopewa tayari itawafanya Boma wacheze kwa tahadhari na kuihofia Dodoma Jiji. Ni wakati ambao pia Dodoma Jiji kupitia ile pressure ya hao Boma itawafanya waweze kupata matokeo pasipo pengine wao wenyewe wale Boma kutarajia. Kwa hiyo naamini mchezo ambao utakuwa ni mzuri sana kwa Dodoma Jiji FC, licha kwamba tutacheza away, matokeo yanaweza yakapatikana.